Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ni straight kutoka kwenye ukurasa wa mrembo, lakini pia legend, mimi namuitaga my sister, my beloved sister RAYC ameweza kufunguka na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaendelea kwa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya hawa wasanii wawili. Itoshe kusema kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuingia jana kwenye mtandao wa Instagram, nadhani hili linaweza likawa ni moja kati ya mambo ambayo hayawezi yakawa mageni sana kwa upande wao. Yaani tayari walishafanikiwa kuweza kuona kilichokuwa kinaendelea. RAYC aliweza kuandika ujumbe mrefu kidogo kuhusiana na kile ambacho kwa upande wake yeye alikuwa anakiona, lakini pia aliweza kufunguka ni kwa namna gani ambavyo, kwa namna ambavyo kama uhasama unaonekana kuwa uhasama, kule tunapoelekea panaweza pakaja pakawa ni pabaya. Kule tunapoelekea panaweza pakaja pakawa ni pabaya. RAYC ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuandika ujumbe mahususi kabisa ambao ulikuwa unasomeka hivi. Nitakusomea kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Anasema, kwa haraka haraka tu, kama kichwa chako kinafanya kazi vizuri, unadhani mwisho wa haya yanayoendelea utakuwa ni nini? Kwangu naona mauti tu mbeleni. Neno baya sana hili na linaogopesha, ila huu ndio ukweli. Kwenye mziki bifu za hapa na pale zipo, ila hii ni zaidi ya bifu. Hii ni vita moja kubwa ya kushushana na kuharibiana blood. Na nasema hili kwa pande zote mbili. Sio kitu cha sisi wa Tanzania kumfurahia hata kidogo, kama kweli tunawakubali kwa moyo mmoja hawa wasanii wawili, kwani hawa ndio wanaopeperusha bendera kwa sasa bila ubishi. Na sasa mkiendelea kuisapoti hii bifu, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Hisia zangu sio nzuri kuhusu yanayoendelea. Nadhani kuna wakubwa wa kuweza kuwatuliza hawa. Nadhani watu wakubwa serikalini nao pia wanaona hiki kinachoendelea and wako shocked. Ni muda mzuri wa kuwaita hawa wawili na kuongea nao. This is not cool at all. Na nina uhakika linawezekana, na kubwa zaidi, wakubwa wa serikalini na matumaini mtaiona hii message, na hii ni zaidi ya vita, na uhakika wengi wanafurahia wapate cha kuongea, ila kama kweli mnathamini wasanii wa Tanzania, kwa upande wangu basi nina uhakika wakubwa mtasuluhisha hili tatizo kati ya hawa wasanii wawili. I have a bad feeling about this. Please do something. Ujumbe mzito wa RAYC ambao umetokana na kauli hizi ambazo Harmonize amezizungumza. Hebu tumsikie Konde Boy.
Matatizo, niambie sijui zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya, wala sipo hapa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani ukiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono even though that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi Vinatengenezwa na huyu. Sio umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, mimi nachukua 40%. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia basi subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video hapa kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo chukua hivi hapa tuanzie tuondoke. Ibadi ngoma ni wake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbele mbele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi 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 nampigia mama yake oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika kuna sio mataa decoration vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale ama Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizim. Wote wako na Dizim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini. Mimi, yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi nikaenda pale akaniambia bwana subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari nimekaa kama masaa mawili hivi. Kabidi nirudi bwana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama anasema uongo nizame kwenye hali sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.